Jioni ya leo yupo mtu ambaye anaweza kutoa mahali hapo, ambaye ni Yesu Kristo, ambaye anaweza kutoka katika vifungo hivi ambao umefungwa kwa muda mrefu, katika mateso ambayo umetumikishwa kwa muda mrefu, na yupo Yesu Kristo ambaye atakayempa maisha leo hii, na yeye yupo tayari kuachilia vile vifungo, yupo tayari kufungua katika ile minyororo iliyofungwa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Kwa hiyo nataka nikuambia kwamba ule mzigo uliobeba kwa muda mrefu, yale mateso uliyokuwa nayo ndani ya moyo wako yamekuumiza. Yamkini ni ndoa inakusumbua, yamkini ni mchumba anakusumbua, umehangaika kwa muda mrefu, unaona hakuna suluhisho, ila yupo ambaye anaweza kurekebisha maisha yako. Yupo yeye ambaye anaweza kuletea ndoa iliyo njema. Yupo Mungu mwaminifu ambaye hajawahi kumwacha mtu wake aibike. Haleluya! Kwa sababu tunaona hata wana wa Israeli katika kwa muda mrefu walihangaika, walitumikishwa kwa kazi ngumu, walifanywa kuwa mateka, walilia kwa muda mrefu, walikuwa hawana msaada. Lakini ipo siku moja ambayo Mungu alisikia kilio chao. Ipo siku moja Mungu aliona kilio chao. Ipo siku moja Mungu aliona machozi waliolia kwa muda mrefu, na yeye akashuka akaokoa katika mikono ya Farao. Hebu jiulize wewe, ni muda gani umepitia? Kuna watu wamehangaika kwa muda mrefu, kuna watu wamelia kwa muda mrefu. Changamoto yako ya mwaka mmoja, miaka miwili, hiyo sio kitu mbele za Mungu. Ni wewe tu kubali leo hii ili umpe Yesu Kristo maisha yako, na yeye yupo tayari kwa ajili ya maisha yako leo hii. Yupo tayari kwa ajili ya kukuponya na yale mateso. Yupo tayari kwa ajili ya kukuokoa na vile vifungo vilivyokuwa umefungwa. Yupo tayari kukufungua leo. Yupo tayari kusema na wewe. Yupo tayari kukuhudumia siku ya leo. Kwa hiyo kuwa tayari, wakati ni sasa, na umkabidhi Yesu Kristo maisha yako, na yeye yupo tayari ili kukuhudumia. Yupo tayari kukufungua kutoka kwenye vifungo mbalimbali ulivyokuwa umefungwa kwa muda mrefu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wa Mungu, naamini ya kwamba wote mmesikia Mungu anasema na kila mmoja, na Mungu anamkusudia mtu mmoja. Mungu haangalii kundi la watu. Mungu anapoleta ujumbe wake, kuna mtu amemkusudia ili akaseme naye, ili akabadilishe maisha yake, ili abadilishe mtazamo wa maisha yako. Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikusihi usione yale maisha yako unayoyaishi uko kwenye vifungo, unaona kila ukishika hichi hakiendi, kila ukifanya ili haliendi, kwa sababu yupo mtu aliyekamata hatima maisha yako, yeye anazuia usiweze kusonga mbele. Lakini Yesu Kristo anasema ukikubali leo kumpa maisha yako, na yeye atafungua kile kilichofungwa kwenye maisha yako. Maana Yesu hakuja kwa watu waliokuwa wamekamilika. Yesu amekuja kwa watu ambao waliokuwa mateka, watu waliotumikishwa na dhambi, waliotumikishwa na vifungo mbalimbali, ili yeye aweze kuwafungua na kuwafanya kuwa huru. Haleluya! Kwa hiyo ndugu yangu, nataka nikusihi, hii ni jioni iliyo njema kabisa. Hii ni jioni ambayo Mungu amekusudia abadilishe maisha yako. Ni jioni ambayo Mungu anataka kusema na wewe. Ni jioni ambayo Mungu anataka abadilishe mtazamo wako. Maana yamkini unaishi katika mtazamo ambao sio, unaishi katika mtazamo wa kushindwa, unaishi katika mtazamo wa kukata tamaa. Usikate tamaa, maana Mungu wetu anakuwazia yaliyo mema. Maana Mungu wa mbinguni hajawahi kumuumba mtu ili kuja duniani kuteseka, ila yupo shetani aliyekamata maisha yako, yupo shetani aliyekamata maisha ya watu wasiweze kupiga hatua, wasiweze kusonga mbele, usiweze kufanikiwa, usiweze kuwa mtu wa maana. Wanataka wakuone ukiwa ombaomba, wanataka wakuone ukiwa unaomba msaada kwao, na Mungu hajakuumba wewe kuwa mtu wa namna hiyo. Mungu amekuumba ili ukamiliki, ili ukatawale, lakini utaenda kwa namna gani? Lazima ukubali kumpa Yesu maisha, lazima ukubali kumpokea Yesu, kumfanya kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako, na yeye atabadilisha mtazamo wako, na yeye atabadilisha maisha yako, na yeye atakutengeneza kwa upya, na utakuwa chombo kipya, utakuwa chombo kiteule. Kubali leo hii, maana ni jioni njema kabisa. Yamkini unaona bado unao muda, lakini wakati ni sasa, kwa sababu hakuna aijuaye kesho yake isipokuwa Mungu anayetuwazia yaliyo mema. Yeye aliyekuamsha hata leo kuwa mzima, yeye anayekupa uzima ulionao hata sasa hivi.
Ni Mungu tu. Jikuulize, ni kitu gani umempa Mungu? Maana yamkini wakati huu tunaongea mahali hapa, kuna watu wengine wako hospitalini, kuna watu wengine ni wagonjwa, kuna watu wengine hawajiwezi, lakini wewe uko mahali hapa ni mzima wa afya njema. Ya kupasa mshukuru Mungu na kumrudishia utukufu yeye, maana amekupenda upeo na anakupenda na anazidi kukupenda. Kwa hiyo jitahidi ndugu yangu, badilisha mtazamo wa maisha yako, badilisha mtazamo wa maisha yako, badilisha hayo maisha unayoyaishi hayo ambayo hampendezi Mungu. Badilisha, ishi katika maisha ya kumpendeza Mungu, nawe utamwona Mungu akifanya vitu vipya, utaona Mungu akitengeneza tena, utaona Mungu akikuinua, maana atasema na wewe, atakukumbusha tena pasao kutenda. Hizo njia unazoziendea sio, rudi katika njia hii ili maisha yako amtegemee Mungu wetu aliye hai. Haleluya, haleluya. Kwa hiyo watu wa Mungu, hichi ni kipindi ambacho watu wengi wanahangaika na dunia. Maisha yetu yamekuwa ni maisha ambayo hampendezi Mungu, maisha ya ulevi, maisha ya anasa, maisha ambayo ya kubadilisha wanawake kila kukicha, maisha ya kuchukua waume za watu, maisha ambayo Mungu hapendezi nayo. Kwa hiyo kubali kubadilisha mtazamo, achana na hizo dhambi, achana na pombe, achana na ulevi, achana na zinaa. Maisha yako mkabidhi Mungu. Tulia kwenye ndoa yako na utamwona Mungu. Lakini yapaswa ujue kwamba yamkini unapitia maisha yoyote, si kwamba unapenda wewe, kwa sababu yupo shetani amekamata ufahamu wako, yupo shetani amekamata hatima maisha yako, maana anajua ukienda hivyo utaenda kufanikiwa. Kwa hiyo amekupeleka kwenye ulevi, ili ukipata pesa yako unapeleka kwenye ulevi. Kile unachokishika unaona akiendi, kwa sababu yupo aliyekamata hatima maisha yako. Nataka nikuambie jioni iliyo njema, jioni kabisa iliyojaa utukufu wa Mungu, jioni iliyotulia mahali hapa. Nataka nikuambie maisha yako unayoishi leo, badilisha huo mtazamo ili Mungu aweze kujitukuza kwa ajili yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wa Mungu, nyakati tulizo nazo ni nyakati mbaya. Wakati tulio nao sasa ni wakati ambao hata huwezi kumwambia kuku ameza hata punje moja, maana siku zinakwenda na Yesu yuko karibu kurudi, atakuja kuwachukua walio wake. Je, unajiuliza ndani ya moyo wako, akija leo utakuwa wapi? Akisema aje leo, je, utaenda mbinguni au utaenda jehanamu? Kwa ni wewe, wakati ni sasa kuchagua, ukubali kwenda jehanamu au ukubali kwenda mbinguni. Uamuzi ni wako, maana sauti unaisikia na ujumbe unasikia. Yamkini utengeneze mapito yako, utengeneze njia zako, ili anaporudi akukuta ukiwa safi. Kubali kumpa Yesu Kristo maisha, maana yeye alikufa kwa ajili ya wanadamu, alikufa kwa ajili ya dhambi zetu. Yeye alichukua dhambi zetu, alikubali kusulubiwa kwa ajili yangu mimi na wewe, alikubali kuteswa ili tuweze kupata wokovu. Nataka nikwambie, kubali sasa ili umrudishie Yesu Kristo maisha, ili umkabidhi Yesu Kristo maisha yako, na yeye akubali kutembea na wewe, akubali kukuongoza, na wewe mkubali kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako. Haleluya. Inawezekana nikawa naongea mahali hapa ukaniona kama mtu nisiyejielewa, ukaniona kama mtu nisiyekuwa na akili timamu, lakini nataka nikwambia kwamba hata mimi nina akili kama za kwako, na mimi nilikuwa kama ulivyokuwa wewe, lakini ipo siku moja nilipokutana na huyu Yesu Kristo mtenda miujiza, yeye aliye niliyekubali akabadilisha maisha yangu, na nimempokea, na leo najivunia wokovu niliokuwa nao, maana anaendelea kunitengeneza kila itwapo leo. Ndio maana ujasiri wa kusimama mbele zako na kukuambia habari njema. Nina ujasiri wa kusimama mahali hapa na kukuambia habari njema, maana huyu Mungu ni Mungu ambaye anatuwazia yaliyo mema. Maana Biblia inasema ya kwamba nalikujua kabla hujazaliwa, kabla ukiwa tumboni mama yako, Mungu alikujua ya kwamba wewe utazaliwa na utapitia moja mbili tatu, lakini ipo siku, ipo siku atakutana naye. Yamkini leo ukaona ya kwamba hata maisha yako wewe bila kunywa pombe haiwezekani, ukaona wewe bila ya kuwa na mwanamke mmoja haiwezekani, unataka uwe na wanawake wengi. Nataka nikwambie hayo maisha sio mazuri. Badilisha leo mtazamo ili Yesu Kristo akutengeneze na akubali kutembea katika njia za utukufu wake.
Na wewe ukubali kutembea katika zile njia zimpasayo yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha haya tunayoyaishi, jiulize ndani ya moyo wako, jiulize, je, au maisha yako yampendeza Mungu? Jiulize. Kwa mtu ambaye anajielewa, unaweza ukajiuliza hata leo hii, wewe kuamka ukiwa mzima, si kwa akili zako wala si kwa ujanja wako, kwa kuwa ni Mungu tu amekupa hiyo neema. Maana leo uko mahali hapo unafanya kazi yako, kuna mtu alikuwa na kazi kama yako, leo yuko Muhimbili amelala, leo yuko Amana, wengine wako Tumbi, wote hao wamelazwa, wengine wapumulia mipira, wengine wamepata ajali hata siku ya leo. Je, wewe unajiuliza ni kitu gani umempa Mungu? Ila Mungu amekupa upendeleo. Kwa hiyo usijivunie uzima uliokuwa nao. Nataka nikwambie, badilisha maisha yako ili Mungu ajitukuze kwa ajili yako. Akiangalia duniani amkute kuna kijana yuko mahali pale anaendesha bodaboda na amtumikia Mungu. Akiangalia yuko mtu mahali pale, Mungu ajivunie kupitia wewe, bali si watu wajivunie kwa matendo yako yale mabaya, si watu wakuseme kwa mabaya uliokuwa nayo, bali watu wakutangaze wewe wakisema, hakika mahali pale yule bodaboda tumemwona Mungu kupitia yeye, tumemwona Mungu kupitia dada fulani, tumemwona Mungu kupitia kaka fulani. Si watu wakuone kila siku wanabadilisha wanawake, wakuone wewe ni mtu wa kwenda baa kila siku, wakuone wewe ni mtu wa kwenda klabu kila siku. Badilisha mtazamo wa maisha yako ili Mungu ajitukuze juu ya maisha yako. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe sana.